Wa R4. Maridhiano, tuelewane, tushauriane. Hatutakiwi kugombea nyumba moja tukagombea fito. Sisi wote ni Watanzania. Kinachofanya ni demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Vyama vikifika kwa mujibu wa utaratibu, tunakwenda tunagombea. Lakini chama kinaposhinda, hatutakiwi tuanzishe vurugu. Lakini sisi Watanzania tunaoleana. Kuna Wazaramo wameoa Wanyakyusa, Wanyakyusa wamekwenda kuoa Zanzibar. Kule Zanzibar kulikuwa na mtu anaitwa Adamu Mwakanjuki, ni Mnyakyusa, lakini alikuwa wapi? Zanzibar. Kulikuwa na mtu anaitwa Isaac Sepetu, anatoka Tabora. Kulikuwa na mtu anaitwa Mzee Moyo, Nasoro Moyo, alikuwa waziri wa mambo ya ndani kwao Songea, lakini alitokea Zanzibar. Kulikuwa na Abdalla na Tepe Makonde. Lakini wamekuja watu wachache wanataka kutugawa. Hebu niwaulize nyinyi, hawa waliofanya maandamano wanatuambia tufanye maandamano, mshawahi kusikia Moshi kunafanyika maandamano? Eh? Tanzania sina mikoa 32. Utasikia Mwanza, Arusha, Dar es Salaam. Mbona hii ni kufanyika Hai? Kwa sababu ni kwao. Na mimi nataka niwaambie tena, niwashukuru sana jeshi la polisi, lakini kamati zote za ulinzi na usalama ziko makini sana. Hawa watu hawa walikuwa wanalalamika kufanya mikutano ya hadhara. Mama akasema tunagombea nao nini? Kwenye halmashauri kuu kidogo tulikuwa tumepinga pinga. Mama akasema tuwape. Wamekwenda kila wanapokwenda kufanya mikutano ya hadhara wanajikuta wenyewe na watoto na watu sita. Sasa huu ni mkutano wa diwani. Kama upande wa pili wangepata mkutano kama huu wangejidai. Wakasema mkutano sasa vipi? Wakasema tufanye maandamano. Mama akashauriana na watu, vikosi vya ulinzi wa usalama vikawapa kibali, vikawasindikiza. Wamefanya maandamano, hawakupata watu. CCM oye! Sasa wanashawishi wa Tanzania eti wafanye kama Kenya. Watanzania wengi vijana wameelimika, wanauelewa. Ni waombe tumsaidie mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, mwaka 2025 serikali ya awamu ya sita, tumpe tena miaka 5. Mama Samia, Mama Samia.
Mitano tena, kazi iendelee.
Nani kama Mama Samia?
Hakuna,
Nani kama Dr. Mwinyi?
hakuna.
Jamani,